Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Bana, sisi bado tupo kwenye wiki ya ubaya ubwela kuelekea kwenye mchezo wa marudiano baina ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka pale Libya. Wanasimba wenyewe wanakuambia hii ndio wiki yenye mvuto kwenye michuano ya CAF Confederation, kwenye michuano ya CAF kwa ujumla. Hii ndio wiki yenye mvuto kwa sababu ya matokeo waliyopata hapo awali. Bwana, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Adamu Almas na hii ni Kishamba TV. Niko na mwanachama shabiki wa klabu ya soka ya Simba mkongwe, PASI MILIONI. Mzee, kwanza kwema?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko na afya njema, niko fire, niko moto kweli kweli kakangu, niko vizuri.
Okay.
Katika watu waliopata kula mkate wa sia, bahati ya kula mkate wa sia na lile sembe la kengele tatu, mimi ni mmoja wapo kakangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, niko na afya njema, afya tele kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu, niko vizuri, niko fire kweli kweli kakangu.
Okay. Bana, wiki imekuwa ni ya moto sana. Tumeanzia hamasa pale Kibaha jana Pwani, leo tuko Mbagala huko. Pengine kuna utofauti gani kati ya Simba hii ambayo inaiendea Al Ahli Tripoli na Simba ambazo zimepita nyuma, kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza mnaenda kutafuta mchezo, mnaenda kucheza mchezo wa kuamua kama kwenda hatua ya makundi ama kusalia nyumbani?
Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa miaka karibuni nilikuwa naiona timu yangu na mwaka huu nimeona timu yangu, usajili uliofanyika nimeuona. Asilimia kubwa ya miaka miwili iliyopita, baadhi ya wachezaji ambao nilikuwa nao wengi walikuwa wanacheza sana rafu. Kana kwamba baada ya mechi mbili tatu walikuwa na kadi za njano. Nafikiri hili likawa linatukosti hata sisi ambao tunaisupport timu popote ilipo. Kuna mechi ya muhimu na fulani leo hayupo nini, ana kadi mbili za njano, si tatu za njano, kesho hii acheze anasubiria ile. Lakini hii usajili uliofanyika, kwanza nampongeza mwenyekiti wetu wa bodi na ndo tajiri yetu kijana Mohamed Dewji Mo, mwekezaji wetu, kwa usajili aliofanya, usajili makini, ametuletea wachezaji kana kwamba wao ndio wanaochezewa rafu, sio wao wanaocheza rafu. Nampongeza sana Mo kwa hicho alichofanya, amefanyia usajili wa hali ya juu, na tunakwenda kwenye mechi moja sio ya mchezo mchezo, mechi tough, mechi nzito, na ndio maana hata Waarabu wenyewe kama wenyewe waliona kabisa ile mechi ni bora waimalize kule kwao kuliko kwetu Lupaso, kwa sababu wanaelewa kabisa sisi Simba tukiwaga pale Lupaso basi kila mtu anakuwa tayari anakuwa kama kajichomoa yale mabetu, yani akili yake anakuwa anaijua mwenyewe kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
Okay.
Lakini awali kwa wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kikosi chetu kiko salama usalimini, hamna alikuwa na injury yoyote kwa mujibu wa daktari wetu Edwin pamoja na jopo zima. Na ukiangalia hata kikosi leo kulikuwa mazoezini, nipata bahati ya kwenda kuwaona asubuhi kwa kupitia kocha wetu head kocha Fadlu David Guardiola Mnene, Guardiola Mwembamba. Nimeona kikosi kilivyokuwa, Guardiola Mwembamba nimeona kweli yule ni mwalimu wa hali ya juu. Hata nimemwangalia yule kocha wa magolikipa ana kipimo, sema jina kidogo ndo limenitoka, na jina fulani gumu gumu fulani kinakuwa nyuma ya goli kwa kipa ambaye atakayeanza kwenye game. Maana kipa hapa ataanza Alhaji Musa Kamara. Unajua majina ya Musa sio mchezo mchezo. Na imani kabisa ndo atakayeanza. Ana kimashine fulani huwa kinakaa nyuma ya goli. Kinaangalia kipa ameruka miruko mingapi, amekwenda vipi. Nimeona mazoezini nikasielewi. Yule goalkeeper Musa Kamara alikuwa anafungwa kitambaa cheusi kana kwamba aoni mazoezini yo. Sasa anapigiwa penati tena sio kwenye miguu 12, miguu 6. Lakini yeye ana save kama kawaida. Sasa nikawa naona huyu anaonaje wakati kafungwa kitambaa cheusi? Nikaja kumuuliza kocha msaidizi Suleiman Matola, bwana yule mwalimu alikuwa na maana gani kufunga kitambaa golikipa? Akamwambia ile ni kumpa umakini zaidi kwa vile wale wana baadhi ya mafuadi ambao wanawategemea. Kwa hiyo yani yeye ajione kama vile anachuana na wale mafuadi ambao wanawategemea. Kwa hiyo pilika pilika zao azidi kwa miliki, pamoja kwamba kutakuwa na Chema Lon Fondo, Choko Mzoba mashine pamoja na Hamza. Nikaona kabisa kikosi kwa kweli tumelizamilia, na sisi wengine kazi yetu kubwa ni mchezaji wa 12. Tunahamasishana tujae kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, twende tukapate burudani kakangu. Na kama unavyoona tena ndio Jumapili kwangu mimi nakuwa miaka 12 na miezi 4 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo nikitoka zangu kwenye ibada, nikirudi nyumbani kwanza nikipata chai kidogo iliyotulia, naenda zangu Lupaso. Sina mambo mengi kivile, maana yake inakuwa ni mtoko ile sawa sawa. Sherehe wana Simba tuna mnayo kwenda kwenye makundi, tuna amna kama ulivyoona, yani ni shirikisho lakini imekuwa inalaza.
Na hadhi ya
Yani kama mechi ya finali, yani ukija kichwa kichwa unaweza kusema kama finali. Hiyo ya nini? Simba jinsi quality, jinsi mazingira tuliojiwekea. Na ndio maana mechi zetu sisi Simba Sports kuna kuwaga mnaga dogo. Inakuwa lina mvuto. Kila mtu anataka aone timu yetu inakwenda vipi. Na hata ukiangalia hata mashabiki wenzangu wa Simba Sports hilo wanalielewa, ndio maana tiketi wanakata kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na viingilio rafiki 3,000, 5,000, 10,000, 15 na 20 na za 40 huku tayari kushine babuji. Kwa hiyo zishakwisha na kweupe.
mapema sana.
Hiyo ndo wana Simba, ni watu wa football. Kwa hiyo nachoambia wana Simba tukate tiketi kwa wingi na slogan yetu kama unavyoisikia huko ya ubaya, na huku semaji limetoka wakaange.
Ubaya ubwela. Ai bwana, ni mtoto mdogo kakabidhiwa mechi bwana Yusufu Kagoma.
Bwana yule Kagoma, yani ndio maandiko yalivyo. Kama ulipata bahati ya kusoma vitabu, mtoto wa Yakobo katika wale 12 wale ambao ndo mataifa ya Israeli, sijui akina Manase, akina Rubeni, akina Naftali na nani, Yuda, wote wale 12 kwa wanawake wale wafanyakazi wao pamoja na wenyewe Raheli pamoja na ndugu yake Raheli pamoja na ndugu yake Rebeka. Watoto wale walivyozaliwa Yakobo, unajua walizaliwa wawili tumbo moja, baba moja mama moja. Babao Yakobo alikuwa pamoja na Benjamini. Yusufu, mzee Yakobo, Yusufu alikuwepo Yusufu pamoja na Benjamini. Sasa Yusufu ndio huyu hapa Josefu, ndio yule ambaye ndugu zake kwa kuanza kuota zile habari za ndoto wakaona, oh bwana mashuke 10 na ngapi na kwa hivi na hivi, wakafanya fitna kana kwamba paka wakamuuza kwa wale wakina wa Ishmaeli wale, ambapo baadaye ile njaa kuwa kubwa wakajikuta ndugu wanakwenda kule. Matokeo yake Yusufu ndo kashakuwa tena waziri wa kilimo kama unavyomuona Bashe vile. Miaka hiyo watu njaa imewakuta Yakobo na ndugu zake nini, kufika pale majina ya Yusufu hajai kufeli, na alikuwa ni mdogo vile vile. Kwa udogo wake Kagoma sio mdogo, ni mkubwa yule. Kaja kusababisha kama unavyoona watu wanatembea makaratasi huku wanarukaruka, ngoma iko huku iko huku, ndio jina lenyewe linamlinda. Sisi wenye majina Moses nafikiri unatuelewa. Na ule Yusufu, majina naye ana maana yake. Familia mpaka inakupa jina. Si mchezo mchezo. Umeona mbali Yusuf Kagoma, kila Mtanzania. Wapo watu wako nje ya nchi. Wako nje ya nchi. Wengine wako ma Europe nini, wananipa tabu mimi mzee wa mipasi milioni. Ushahidi naye kuna jamaa moja kwa Mtwata Georgia, Abdi nafikiri na Songolo Kabaraka wako Mtwata Georgia, wananiuliza huyu Kagoma ni raia wa nchi gani? Walikuwa wanajua alikotoka Debora Fernandes Mavambo alipaguti, hapana. Nikamwambia Mtanzania, hapana, hapana. Kweli hakikisha kweli Mtanzania. Nikamwambia huyu mbona ni Mtanzania? Mbona kama ana viashiria vya Brazil au Argentina? Nikamwambia hapana, huyu ni Mtanzania mwenzetu na ndio huyo. Haijawahi kutokea kwa sisi kula mkate setu pata mimi bata kuna kina Hussein Masha, wakina Ramazan Leni, wakina Nico Demasi mapafu ya mbwa. Yani ile wakina Adolf Richard wale. Yani wakikali ile dimba la kati, hawa wakina Hussein Masha wanakupele la wewe ndio wacheze rafu. Ndio Yusuf Kagoma. Aje kucheza rafu. Kwa nini akucheza rafu? Unajua kupiga Mungu apendi. Ukicheza rafu naye dhambi. Wapi watu burudani? Watu unakuta watu wanapenda sana ibada, anaangalia burudani, akiona mara umemkanyaga mwenzako, umemvunja, ile naye dhambi. Rafu za nini ufanye rafu? Rafu ni dhambi.
Bwana, kifupi siku ya Jumapili mnaenda na popcorn.
Kama kawaida anachoambia wana Simba, tuje tuliangalie ile pila Zuku Mselebende. Pasi na shaka.
Limerudi tena?
Limerudi Zuku Mselebende. Hatari hii. Tumejipanga kaka hii ili kailika. Chereko chereko na wenye ngoma, ngoma ndio yetu sisi, tumejipanga, shughuli ni yetu. Ndugu zangu wa karibu, familia yangu, unajua sisi tumezaliwa hapa mjini, lugha yetu ilikuwa ni moja kipindi kile na Wazalamu Zalamu tumeendaenda, wanasema singo enema ina maega. Singo enema ina maega. Yaani shingo ina nema inategemea mabega. Kwa wale wachezaji wanatutegemea sisi na sisi tunawategemea wao. Mimi mzee wa mipasi milioni namtegemea Mungu kakangu.
Bwana, ujumbe wako sasa kwa wapinzani wako wa Jumapili, wamekuja na mabodyguard, mabouncer, wamekodi hapa mabouncer.
Wale Libya mimi na kumbukumbu nao. Tunapigana na Idi Amin Dada. Wakataka kumsaidia Idi Amin Dada. Wakaja tukakamata pale Moshi ndege zao, tukaweka chini ya ulinzi. Hiyo ndo Tanzania bwana. Hawa tuwezi.
Haihitaji maneno mengi.
Maneno mengi ya nini? Kulete kulete baba hakuna. Sisi zetu ni vitendo na tuko kimya. Sisi ni watu wa amani bwana. Tunamwamini sana Mungu wetu, hatuna wasiwasi. Ujifanye kama Goliati, Sisi watu wa Daudi tu, hatuna mambo mengi kaka.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Kaka.